Okay, mpendwa mtazamaji wa Kitunda Online TV, tuko na mwenyekiti wa halmashauri Mheshimiwa Rashidi Magope, tukiendelea kumuuliza maswali tukiwa na mwenzangu mwandishi mwenzangu Bwana Zahoro Magomba kwamba akiendelea kufafanua katika halmashauri ya wilaya Sikonge. Nafikiri majibu unayasikia mwenyewe Mheshimiwa mtangazaji, mpendwa mtangazaji wa Kitunda Online TV. Labda mwenzangu mwandishi mwenzangu Zahoro, kuna lolote kwa mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri, labda swali?
Na tukiendelea hapo hapo kwenye fursa ya kiwanda cha asali cha kuchakata asali, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sasa kuna kiwanda cha asali kinajengwa na tunategemea sio muda mrefu kitaanza kufanya kazi. Sasa hapa Sikonge kuna watu ambao tayari wana vikundi, vikundi vile vya kufuga nyuki kwa maana ya kutundika mizinga na kuvuna ile asali. Sasa kuna wengi hawana vifaa vya kitaalamu au hawana utaalamu wa kuwezeshwa zaidi kufanya kazi kwa weledi au kwa ufanisi zaidi. Unaona, na ni tatizo kubwa la ukosefu wa fedha. Nyinyi kama halmashauri mna mikakati gani angalau kuwasaidia hivi vikundi katika ile asilimia 10 ya halmashauri?
Ndiyo, swala zima ni kwamba utaratibu wake tulivyokuwa tumeupanga kwa kuanzia kwamba tuwawezesheje vikundi kwa ajili ya uandaaji wa hiyo mizinga ya kulishia kwenye kiwanda chetu. Tumelenga vikundi haswa haswa vikundi viwili. Tumelenga vikundi, cha kwanza ni cha vijana, cha pili ni cha kina mama. Nitaangalia sasa hapo kwamba tunaposema kina mama ni kwa kiasi gani au ni kwa kiwango gani kina mama wetu wa Sikonge wanaweza wakajitoa kujitoa kwenda kutundika mizinga porini. Ni kwa sababu ya jambo la kisera kwamba tutatoa mikopo kwa kina mama au wanawake, vijana na wenye ulemavu.
Ndio.
Ndani yake vikundi hivi ambavyo vina mchanganyiko, maana vikundi kweli vipo lakini vina mchanganyiko. Unakwenda kukuta kundi, kwa mfano hapa Sikonge kipo kikundi kinaitwa Sinyusa. Sinyusa, kikundi kile kinajihusisha na mambo hayo ya utundikaji wa mizinga, lakini ndani yake kwenye kikundi kile wapo wakina mama, wako wakina baba wenye umri uliopita, sio kwenye ile miaka 35 ya vijana, 30 mpaka 35. Ukiwachanganya wale kwa pamoja unakosa kundi gani wapeleke uende kawakopesha. Maanake tayari kwenye vijana hawapo, wako wazee, watu wazima. Lakini ukirudi kwenye kina mama wamo kina mama, lakini akina baba wamejichanganya humo humo.
Ndio.
Kwa hiyo ile kundi pamoja na kazi yao nzuri wanaoifanya ya utundikaji wa mizinga, lakini kwenye ule mtiririko wa makundi ya kukopeshwa wanakuwa wamepungukiwa sifa. Kwa hiyo hao tutaangalia mbadala wa jambo kwamba kuna maeneo mengine hususan maeneo ya kibenki kama alivyotangaza Mheshimiwa Rais kwamba ameomba mabenki yatoe mikopo isiyokuwa na riba. Tutaangalia maeneo mengine badala ya mkopo huu kwenye halmashauri kwenye makundi ambayo yanatambulika. Kina mama wao kiukweli wao kwenye maeneo yote. Ili jambo wanalisema kwamba la upendeleo. Ukisema kwa walemavu kina mama hujawaondoa. Ukisema kwa vijana wanawake hujawaondoa. Umeona, ukisema kwa wanawake wenyewe ndio unawakuta wenyewe wamo wenyewe. Kwa hiyo fursa hii haswa kwa kundi kubwa kama hilo la kina mama wangekuwa tayari kujitoa kwa ajili ya kufanya kazi hiyo ya kutundika mizinga, wao walikuwa na nafasi pana ya kukopeshwa kwenye maeneo hayo yote matatu ambapo kila eneo wao wamo.
Sawa sawa. Sawa, tunakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Na sasa nafikiri turudi kwenye suala la utekelezaji wa ilani ya CCM ya mwaka 2020. Tumesikia Mheshimiwa mbunge amezungumzia kuhusiana na utekelezaji wa ilani hii. Watu ambao ni kipaumbele cha utekelezaji wa majukumu katika kufanikisha hii ilani itekelezwe ni watumishi wa umma, na wewe ndio kiongozi mkubwa wa baraza la madiwani na ndio unawasimamia hawa watumishi. Sijui hili swala wewe unalionaje kwa hawa watumishi?
Kiukweli kwamba utekelezaji wa ilani, watekelezaji wenyewe kweli ni watumishi kama alivyofafanua Mheshimiwa mbunge.
Kwenye wilaya yetu, kwanza tuanze kwa kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa jinsi gani alivyotuangalia kwenye wilaya yetu. Tunao miradi mingi inayotekelezwa kwenye wilaya yetu. Kwa upana sana niseme miradi mingi kwenye eneo letu inaendelea kusimamiwa vizuri na inaendelea kutekelezwa vizuri. Kwa mfano leo hii tunaongea mimi na nyinyi waandishi wa habari, tunao mradi kabambe pale kwenye hospitali yetu ya wilaya
Ndio.
Ya wilaya ndio.
wenye gharama ya shilingi milioni 800. Tunajenga nyumba 3 in 1 kwa ajili ya watumishi wa hospitali hiyo ya wilaya. Tunajenga mochwari, tunajenga complex kwa ajili ya dharura, jengo la dharura.
Dharura. Jengo la dharura, sawa.
Lakini na majengo mengine kadha wa kadha. Majengo yale yanaendelea kusimamiwa vizuri. Leo hii tuna injinia ambaye masaa 12 ya kazi yuko pale pale kwenye site ya hospitali bila kubandua mguu mpaka mafundi wanapolipua, na yeye ndo anahakikisha ametoka kurudi nyumbani. Kwa hiyo hiyo ni namna gani tunapokwenda kuisimamia miradi kuwa yenye ubora ambao unatakiwa. Tunahimizwa kuwa na miradi yenye ubora, na sisi tumelikubali na kulipokea jambo lile. Ndio maana wasimamizi hawa tunaendelea kuwahimiza kila wakati. Fedha ya Mama Samia inapokuja isichezewe.
Sawa.
Lakini fedha ya Mama Samia ikija ilete maana ya kile ambacho kinatarajiwa kupatikana.
Ya kile kinachote. Sawa, sawa, sawa.
Kwa hiyo usimamizi wetu ni mzuri, tunaendelea kumshukuru mkurugenzi, aendelee na moyo huo kuwasimamia hawa kada zilizoko chini yake.
Sawa, asante sana. Mpendwa mtazamaji wa Kitunda Online TV, tumefikia mwisho. Tulikuwa na mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Sikonge, Mheshimiwa Rashidi Magope, tulimtembelea nyumbani kwake. Nafikiri umeona maswali na majibu aliyojibu. Tupende kumpongeza Mheshimiwa Rashidi Magope, anafanya kazi nzuri. Tulitembea nyumbani kwake tukiwa na mwandishi mwenzangu, naitwa Kalombola Bakari mwenzangu
Naitwa Zahoro Mfaume.
Magope.
Usisahau kusubscribe channel yetu ya Kitunda Online TV.
Nyuma ya kamera alikuwepo Dr. Mayuni wa Kitunda Online TV.
Na endelea kutufuatilia na usisahau kulike na kushare.
Endelea kutufuatilia. Asante sana.